Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 21 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Mwalimu ahidi barabara Kasulu Uvinza. Huyo ni Mwalimu ahidi barabara Kasulu Uvinza. Askofu Munga afariki, Bagonza amzungumzia. Askofu Munga afariki, Bagonza amzungumzia. Lakini kuna habari inayosema TLS yaazimia hatua ngumu. TLS yaazimia hatua ngumu ni za kumtetea wakili anayedai alizalilishwa na askari polisi mahakamani. Yatangaza maandamano nchi, RPC aonya. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ni TLC yaazimia hatua ngumu. Lakini Rais Samia aonya msikubali kuchokozeka. Rais Samia aonya, anasema msikubali kuchokozeka, lakini mbinu za kukabiliana na machungu ya kuachwa. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa 12 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Nasema mbinu za kukabiliana na machungu ya kuachwa. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe lenye habari kubwa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wahukumiwa kunyongwa hadi kufa mauaji ya dereva bodaboda. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Kwenye ukurasa wa 5 kuna habari inaanza inasema wahukumiwa kunyongwa hadi kufa mauaji ya dereva bodaboda. Lakini zijue hatari za kuota ndoto kwamba uko kijijini kwenu. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ni Samia wa Tanzania katu msichokozeke. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema wa Tanzania katu msichokozeke, ahidi uchaguzi wa amani na salama, asema hakuna unywinywi wala unywinywinywi. Wadau wapongeza kauli yake ya kuhusu amani. Lakini ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe, Lissu ageuka turufu kampeni uchaguzi mkuu. Lissu ageuka turufu kampeni uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Huku kuna habari inayosema ukurasa wa 4 ni KKKT yamlilia Askofu Munga. Hilo ni kanisa la Kilutheri la Katoliki, KKKT yamlilia Askofu Munga. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini habari kubwa ni Samia wa Tanzania katu msichokozeke. Na tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mzalendo ukurasa mbele linaandika Dr. Mpango kushiriki baraza la Umoja wa Mataifa Marekani. Huyo ni Dr. Mpango kushiriki baraza la maaskofu, ni kushiriki baraza la Umoja wa Mataifa Marekani. Lakini Maganya awatolea uvivu wasiotaka kuvunja makundi. Maganya awatolea uvivu wasiotaka kuvunja makundi. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mzalendo linaandika mgombea Dr. Samia utakuwa uchaguzi wa amani. Huyo ni neno kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan asema uchaguzi utakuwa wa amani. Lakini mgombea urais CCM kurindima mkoani Ruvuma leo. Bado ni ziara za Rais Samia Suluhu Hassan kurindima Ruvuma leo. Lakini Mwinyi kupaisha zao la karafuu Zanzibar. Mwinyi kupaisha zao la karafuu Zanzibar. Mvungi wa ADC atangaza neema mikopo ya wanaume. Mvungi ADC atangaza neema ya mikopo ya wanaume. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa mbele. Chana gazeti lako la Mzalendo tunaangazia gazeti lako la Machinga sauti ya Wanyonge lenye na habari inayosema kampuni ya Sweden kuwekeza teknolojia ya umwagiliaji nchini. Lakini NHC kuimarisha upatikanaji makazi bora miradi ya kijiji cha Oysterbay. Lakini Samia wa Tanzania msichokozeke. Hiyo ndio habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania asubuhi ya leo. Ni kauli ya Rais Samia msichokozeke. Lakini mjumbe kamati kuu CCM awaasa wananchi. Mjumbe kamati kuu CCM awaasa wananchi.
Maandalizi ya kampeni za mgombea urais CCM ya pamba moto mkoani Ruvuma. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele. Ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele, tuangazie gazeti lako la Uelekeo linaandika Tanzania mbioni kuzalisha umeme wa nyuklia. Tanzania mbioni kuzalisha umeme wa nyuklia. Lakini Samia sisi ni vitendo tu. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan asema sisi ni vitendo tu. Maandalizi ya Samia Ruvuma ni moto. Dr. Tulia Ushetu mchagueni Samia kwa maendeleo yenu. Huyo ni Dr. Ackson Tulia asema Ushetu mchagueni Samia kwa maendeleo. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti lako la Uelekeo kurasa mbele, tuangazie kwenye gazeti la Halisi linaandika Zitto mfuata Mbowe. Hilo ni gazeti lako la Mwanahalisi linaandika Zitto mfuata Mbowe, habari ni ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema vigogo sasa mikononi mwa Lissu. Vigogo sasa mikononi mwa Lissu. Lakini CCM ya saka kura kwa tochi. CCM ya saka kura kwa tochi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi ukurasa wa mbele. Gazeti sasa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa zopewa kipaumbele lenyewe linasema Dr. Biteko ahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura. Dr. Biteko ahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura. Lakini gombani ya Afrika, Samia itangazia neema Pemba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini usafiri mabasi ya umeme kuanza karibuni. Huyo ni Dr. Mkuya asema usafiri wa mabasi ya umeme kuanza hivi karibuni. Lakini habari kubwa ni gombani ya Afrika, Samia itangazia neema. Na ukiangalia ni mafuriko ya wananchi waliokusanyika kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wake wa kujinadi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la An-Nuru lenye linaandika kwenye kurasa wake wa mbele mauaji Gaza, kilio cha samaki, hakuna anayejali, machozi yamekwenda na maji. Hiyo ni mauaji ya Gaza, kilio cha samaki, hakuna anayejali, machozi yanakwenda na maji. Hilo ni gazeti lako la Nuru. Lakini mkinichagua sitowaangusha. Huyo ni Ponda asema hajutii maamuzi yao, ahidi kusimamia mapato ya halmashauri. Huyo ni mgombea ubunge jimbo la Temeke. Huyo ni Ponda kutoka chama cha ACT Wazalendo. Lakini mgombea ubunge CCM Tanga ahidi kufufua ofisi. Mgombea ubunge wa CCM Tanga ahidi kufufua ofisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nuru kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Tumaini Letu linaandika Wakatoliki hawaabudu sanamu. Wakatoliki hawaabudu sanamu. Hilo ni gazeti la Tumaini Letu. Lakini simanzi ya tawala kanisa Katoliki, vifo vya watawa. Simanzi ya tawala kanisa Katoliki, vifo vya watawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tumaini Letu. Lakini Askofu Mkuu Rugambwa afariki dunia. Hii habari bado inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Tumaini Letu. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele. Lakini tuangazie sasa kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Wananchi lenye linaandika mechi ya watani heboneni wenyewe, bao la Pacome ni sawa alilofunga Lionel Messi. Lakini Andabwile ni mtu na nusu, Shabalala ndiye mwenyeji zaidi Angola. Rais wa Yanga apewa heshima kubwa Angola. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Uelekeo lenyewe kwenye michezo linaandika Simba ya unguruma, Azam FC Singida zang'ara ugenini. Simba ya unguruma, Azam FC Singida Black Stars ya ng'ara ugenini. Lakini kuna habari inayosema Coastal Union yadhaminiwa na Mo. Union yadhaminiwa na Mo. Lakini kwenye burudani ni Kimbishi amwagia maua Mbosso. Ni Kimbishi amwagia maua yake Mbosso. Lakini gazeti lako la Wamachinga kurasa michezo linaandika Nabi sasa ataka kurudi Tanzania. Nasreddine Nabi ataka sasa kurudi Tanzania. Simba yaondoka na pointi 3 Botswana, yaichapa Gaborone FC goli 1-0. Lakini Kiombo ataka ufungaji bora ligi kuu. Azam Ibenge yaanza vizuri shirikisho. Hiyo ni Azam ya Ibenge yaanza vizuri shirikisho. Lakini wanariadha Tanzania wapokelewa Ujerumani. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo linaandika Simba kupokewa kishujaa kesho kutwa. Simba kupokewa kishujaa kesho kutwa na Azam ya tikisa Juba. TRA Dodoma nguvu sawa. TRA na Dodoma nguvu sawa. Hiyo ni timu ya zamani ya Tabora United, sasa ni TRA na Dodoma Jiji nguvu sawa. Lakini habari kubwa ni Simba kupokewa kishujaa kesho kutwa, ni baada ya kupokea medali ya dhahabu ya kwanza Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tuendelee kuangazia kurasa za michezo na gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika kuna surprise, au ni Simba wasema kuna surprise, Waarabu warejea tena Msimbazi. Lakini Yanga yarudi na siri moyoni, Yanga yarudi na siri moyoni. Bajana afunguka mazito kuondoka Azam. Bajana afunguka mazito kuondoka Azam. Lakini kimataifa, Fabregas kama Ngwea na Shigotegwan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.